Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo tumekuja na aya mbili ambazo hizi Muislamu zifanye, zisome kabla au dakika 5 kabla hujafuturu, na hasa wale ambao watakayefunga siku ile ya Arafa ambao ni tarehe 6 ya mwezi huu wa 5 2025. Dakika 5 kabla hujafuturu, hebu nenda kasome aya hizi mbili. Aya hizi mbili zina maana gani? Hii ya mwanzo kwanza inakupa health, inakupa ulinzi, kuhifadhi kutokana na hasadi, kuhifadhi kutokana na mabalaa ya aina mbalimbali, kijicho, sihiri na miguso mbalimbali ya kishaitani. Unakwenda kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa ule muda dakika 5 kabla hujafuturu, alafu unaisoma katika siku bora, siku tukufu kabisa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anajibu dua kwa haraka sana. Kafanya aya hii ya kwanza. Hii ya pili ni kwa sababu ya riziki. Kila mmoja anafahamu duniani hapa, hususan katika nchi yetu ya Tanzania, kila mmoja anafahamu hali na mazingira yalivyo, maisha kuwa magumu sana, hali kuwa mbaya sana. Takwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kosa lazima la riziki kutumia aya hiyo. Kwa hiyo utasoma dakika 5 kabla hujaenda kufuturu au kabla hujafuturu dakika 5 utasoma aya hizo. Na hiyo ni introduction, maana kichwa cha habari ambacho kipo hapo juu hapo. Lakini na taarifa mbili kabla sijakwenda kukupa hizi aya na nikwambie zinapatikana vipi au zinasomwa vipi. Jambo la kwanza, siku ya Alhamis tutarehemu kuwaombea dua marehemu zetu waliotangulia mbele ya haki. Dua hii ni bure wala haina gharama. Cha kufanya wewe hapo ni kuyatuma majina yako matano ya marehemu zako. Majina mangapi? Matano yale ya marehemu zako. Utaweka hapo chini kwenye comment hapo matano, au la, kama utaki basi yatume kwenye WhatsApp yangu. Namba yangu ni 0788 90 51 51, ama Vodacom ni 0793 052 052. Yatume humo, inshallah nitayapata. Tutakwenda kuyafanya kazi haya siku ya Alhamisi ambayo tutakufanya dua hii ile siku ya Arafa, kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, bure wala haina malipo ya aina yoyote. Kwa ukipenda basi unaweza ukaweka hapo chini kwenye comment, ama la basi ukayatuma, lakini yawe matano, yasiwe mengi sana, yasiwe mengi sana. Sasa tuingie sasa katika maudhui yetu ya leo, katika darasa letu la leo tunakwenda kuziangalia hizi aya mbili ambazo nimesema kwamba ni bora, ni nzuri sana mtu akazifanya dakika 5 tu. Dakika ngapi? Dakika 5 kabla hajakwenda kufuturu mtu huyo akasoma aya hizo mbili. Na utaratibu wake ukoje? Utaratibu wake nafikiri kuna mwingine huwa ikiadhiniwa adhana anaanza kufuturu, mwingine labda anasubiri adhana ikiadhiniwa akishaswali ndio anafuturu. Lakini ni nzuri sana, ni nzuri sana iwe muda ule inaadhiniwa adhana na wewe ukafanya hizi aya mbili kabla hujafuturu. Itakuwa ni vizuri sana katika hilo, ni vizuri sana katika hilo. Twende kwa kutajia saizi aya zenyewe zinasomwaje na zinapatikana vipi. Na hapa ni waombe wale ndugu zetu ambao wako nchi za nje, Amerika, Asia, Ulaya, wanakusudia labda kutoa kichinjo cha mnyama sadaka, lakini pengine maeneo yanayoishi wao hakuna wahitaji. Basi sisi huku Tanzania wahitaji wapo, hususan sisi katika msikiti wetu pale Masjid Islamia tunafanya sana zoezi hili kila siku ya Ijumaa, kuchangia chakula na nauli za watoto yatima. Mayatima hawa tunawahudumia kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kama yupo mtu ambaye anakusudia kutoa mnyama wake na sehemu aliyo pengine hakuna mtu wa kumpa sadaka hiyo, basi tunaomba inshallah atufanyie biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa katika hilo. Ni wale ambao wanakaa maeneo ambayo kwamba hakuna, yani hakuna wahitaji, basi anaweza akalifanya zoezi hilo kwa namna moja ama nyingine. Kwani kuchinja kuna thamani kubwa sana. Kuchinja ni solution ya kuondosha mambo yako uliyokuwa nayo.
Twende katika hizi aya sasa. Ndugu yangu Muislamu, aya zenyewe ni hizi hapa. Ya kwanza inasema wa fi samai razaqakum wama tu'adun, wa fi samai razaqakum wama tu'adun, au wa fi samai rizqakum wama tu'adun. Vyovyote utakavyosoma wewe sawa. Wa fi samai razaqakum wama tu'adun, hii ni ya kwanza. Na ya pili nasema fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Hizi aya utasoma mara 7, dakika 5 kabla hujafuturu, dakika 7 kabla hujafuturu, dakika 2 kabla hujafuturu, dakika 3 kabla hujafuturu, utasoma aya hizi. Kisha baada hapo utakwenda kwenda kufuturu. Unaomba hifadhi kwa Allah kutokana na miguso ya kishetani, miguso ya kijini, miguso ya kisihiri na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Unamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unakwenda kuisoma dua hii katika ile siku bora, siku tukufu, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi ya waja, siku ambayo Mtume wetu Muhammad anasema ni siku bora sana mja kama ataomba dua katika siku hiyo ya Arafa. Unaipiga dua yako, baada ya kuipiga dua yako piga itaadhiniwa Adhana. Chaadhiniwa Adhana, tunaingia katika siku nyingine bora kabisa, ni siku ya kichinjo. Kwa hiyo inshallah ifanye hii au kasome aya hizi dakika 5, dakika 2 kabla Muislamu hujafuturu ile siku ya Arafa, itakuwa ni bora, ni bora, ni bora sana. Nimekutajia biidhnillahi taala ili ukafanye wewe mwenyewe inshallah. Kama huwezi kuzisoma basi nitaziandika hapo chini hapo. Nitaziandika hapo chini ili uweze kuzichukua na ukazisome. Maana mwingine ukimtajia Kiarabu hivi hawezi kusoma. Nitaziandika hapo chini kwa Kiswahili ili uzichukue zihifadhi, basi uweze kwenda kusoma biidhnillahi taala. Kwa hiyo nilikuwa nakuleteeni hizi aya mbili muweze kuzichukua na mwende mkazifanyie kazi biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa darasa letu. Tukutane katika kipindi kijacho na darasa lingine lijalo insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapeni siha njema, awapeni afya njema, na wale ambao wanakusudia kufunga basi insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie siamu zao, ajalie funga zao, na insha Allah kama ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao ni viwanja katika viwanja vya pepo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.